Mwanamke mmoja nchini New Zealand amekamatwa baada ya msichana wa miaka 2 kupatikana ndani ya begi lake la mizigo akiwa katika basi la abiria. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi wa New Zealand, tukio hilo lilitokea Jumapili katika kituo cha basi cha mji mdogo wa Kaiwaka, kaskazini mwa nchi hiyo. Polisi wamesema walipokea taarifa kutoka kwa abiria mmoja aliyeomba kwenda kuweka mzigo wake. Dereva wa basi hilo alianza kuhisi wasiwasi baada ya kugundua begi moja lilikuwa linacheza cheza kana kwamba kuna kitu ndani kinajisogeza. Alipofungua begi hilo, alikuta mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 2 akiwa ndani ya mzigo huo. Mwanamke huyo ambaye hajaelezwa jina lake mwenye umri wa miaka 27 alikamatwa papo hapo na tayari amefunguliwa mashtaka ya unyanyasaji na uzembe wa kumwangalia mtoto. Polisi wamesema mtoto huyo walimkuta akiwa na joto kali sana, lakini kwa bahati nzuri hakuonyesha majeraha yoyote ya wazi mwilini. Hata hivyo, alikimbizwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kiafya. Hadi sasa, uhusiano kati ya mwanamke huyo na mtoto bado haujawekwa wazi na mamlaka zinazidi kuchunguza. Mwanamke huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani katika wilaya ya North Shore siku ya leo Jumatatu, na polisi wa nchini humo wameeleza kufurahishwa kwa hatua ya haraka iliyochukuliwa na dereva wa basi hilo ambaye alitambua kuwa kuna hali isiyo ya kawaida katika mzigo na akaamua kutoa taarifa.